Halo. Ni mimi ndugu yako. Ha? Habari yako bwana Saiba?
Vipi bwana ndugu yangu? Salama bwana.
Kwema kabisa.
Sasa siku.
Upo?
Salama.
Ndugu yangu mimi leo hapa nimepatafuta kama nini? Tafuta.
Na mimi pia nilikuwa najiandaa kukutafuta.
Yaani ningekuwa natafuta nyumba, nakutafuta wewe, natafuta nyumba. Nimezunguka mitaa yote, nimezunguka na mitaa kwenu huko ni pacha. Sasa yote yote 19. Saiba, hebu niambie.
Ndio.
Maana mimi kule kwangu tayari nishamaliza.
Bwana.
Si unajua kipindi chetu kimefika, kipindi cha kuna hela. Wewe kwako kwanza kibada na kuendelea kule iko vipi?
Sasa mimi hapo usinigombanishe.
Nini?
Mimi nimeanza Kibada, nimekuja na watu wa ngoma, nimezunguka nao Kongowe, Mbagala nimekula nayo, nikaenda nayo Charambe, Maji Matitu, mpaka Cuba.
Ndio. Kabisa.
Babake Samata
Wewe kijana una adabu kweli wewe. Yule ujumbe.
Mwanawe tu.
Asante ndugu yangu. Sasa yote 19.
Ndio.
Mimi kule nimekutana wajinga wajinga, puza puza watoto watoto.
Ndio.
Nimefyeka. Wewe kwako babake Samata tu ndo umefyeka.
Nimejia kidogo. Unajua kwa vipi?
Mimi bana niambie, mimi nimekuja kupata kidogo niambie.
Kweli mimi nilianzia maeneo ya Kibada kwenda juu huku kote nimekufunga kamba. Kibada kwenda juu, Mji Mwema, Mwembe Mtengu, Sunrise, nikakonja nayo mpaka Kigamboni.
Na hapo ndo nilikuwa napataka. Maana Kigamboni kulikuwa na kuna wale vijana wale wanasumbua
Usitaje majina, usitaje majina.
mdomo kwa umechinja.
Ila nimechinja Kigamboni.
Yule bwana mkubwa mkubwa alikuwa anatamba.
Nimechinja.
Nimeona analalamika ati nimefeli wapi?
Yule naye ndo wa kwanza kumchinja.
Baba kigani?
Nimechinja. Mimi.
Nalo mbaya.
Ngo yote.
Mmemfanya mwanzo anatafuta mashamba mpunga sasa hivi. Sasa muda ndo huu.
Ndio.
Umeona? Na kipindi cha kupiga hela sisi ndo hiki. Umeona? Kuna vijana wawili wanajipendekeza pendekeza, wanakuja kuja. Unajua eh? Wanakuja kuja. Sasa wale tusiweke sana. Wale tusiweke sana. Kamati inakaa wajumbe, tunatazama yupi anatufaa.
Zamani ilikuwa mpaka mtu agombane na mke tunapata hela. Sasa hivi tunakuchinja hata kwa milioni.
Mjinga. Mjinga ndiye ali wao. Kibega kwa kwanza kwa kibega cha pili kwa wajumbe. Vibega vyote.
Bwana ndugu, sisi ndo wajumbe.
Tuambie vizuri kwamba sisi ndo wajumbe.
Sisi ndo wajumbe.